Kim Kardashian amezua gumzo mtandaoni baada ya kuchapisha picha zinazomuonyesha akiwa na roboti wa Tesla maarufu kama Optimus. Picha hizi zimepokelewa kwa mitazamo tofauti, baadhi wakishangaa, wengine wakishangilia ubunifu na wachache wakionyesha wasiwasi kuhusu athari ya teknolojia katika maisha ya binadamu. Mjadala ulioibuka unashirikisha mambo kadhaa muhimu, ikiwemo teknolojia ya kisasa, hisia za binadamu na umuhimu wa maadili katika ulimwengu unaozidi kutawaliwa na mashine. Hii si mara ya kwanza kwa Kim anayejulikana kuvuka mipaka ya kawaida kujihusisha na miradi inayosisimua. Lakini safari hii hatua yake imezua maswali makubwa zaidi kuhusu mustakabali wa mahusiano kati ya binadamu na robot. Katika picha zilizopostiwa, Kim anaonekana akiwa karibu sana na robot wa Tesla, huku kampuni ya Tesla Motors ikicomment. Optimus aliuliza kama una wazo la mpango wa chakula cha jioni Ijumaa hii. Maneno haya yaliibua maoni mengi yakiwa na hisia tofauti. Wengine waliona kama ni mbinu ya kibiashara kati ya Tesla na Kim, huku wengine wakiona ni jaribio la kubadilisha maoni ya watu kuhusu robot kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Wafuasi wake waligawanyika, baadhi walifurahia picha hizo kama mbinu za ubunifu wa kisanii, lakini wengine waliona kama kitendo kilichokuwa cha kushangaza na kisicho cha kawaida. Mtu mmoja aliandika, "Hatimaye amepata mwanaume anaweza kumdhibiti," akimaanisha kwamba robot hawezi kuwa na uhuru wa binadamu. Mwingine alisema, hii ni hatua ya kutisha kwa mwanadamu. Kwa kuingiza robot kama sehemu ya maisha ya kawaida, Tesla inaonekana kujaribu kuunganisha teknolojia ya akili bandia, yani AI, na hisia za binadamu. Lakini picha hizi zimeibua wasiwasi. Je, tunakaribia hatua ya binadamu kupoteza ubinadamu wake kwa kuwakaribisha robot kwa kiwango hiki? Je, hili linamaanisha kwamba robot wanaweza kuchukua nafasi ya mahusiano ya kibinadamu? Hofu nyingine ni kuhusu jinsi hatua kama hizi zinaweza kuathiri maadili ya kijamii. Wengine wanahoji kuwa huenda hatua hii inalenga kukuza teknoloji zaidi ya mahitaji halisi ya binadamu. Watu walioshika msimamo wa kidini waliongeza sauti zao wakisema, tunapaswa kukataa hatua hii kwa jina la Bwana. Wachambuzi wa teknolojia wanasema kwamba picha za Kim Kardashian na Optimus zinaonyesha mwelekeo wa siku zijazo, ambapo robot hawatakuwa tu mashine za kusaidia kazi, bali pia wahusika wa maisha yetu. Elon Musk, mwanzilishi wa Tesla, ametabiri hadi kufikia mwaka 2040 dunia itakuwa na roboti bilioni 10. Hata hivyo, hili linaibua swali kubwa. Je, tunataka teknolojia iende mbali kiasi hiki? Maoni kama hii inafundisha kila kitu kinachopaswa na kujua kuhusu jamii ya sasa. Yanaonyesha mashaka ya wazi kutoka kwa watu ambao bado wanaamini katika thamani ya mahusiano ya asili kati ya binadamu. Wakati picha za Kim Kardashian na robot wa Tesla zimekuwa zikipata mijadala mchanganyiko mtandaoni, jambo moja ni wazi. Tunaelekea kwenye zama mpya za mwingiliano kati ya binadamu na mashine. Swali linalobaki ni je, tunaweza kupokea mabadiliko haya kwa mtazamo chanya huku tukihakikisha kwamba maadili yetu hayapotei? Kim ameanzisha mjadala mzito, si tu kuhusu ubunifu wa teknolojia, bali pia tunavyothamini na kudhibiti maisha yetu ya kila siku. Sasa ni zamu ya jamii kuamua hii ni hatua ya maendeleo au ni dalili ya upotevu wa maadili. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.